Asante basi kwa baba wa kivita na historia ya dunia. Asante basi wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, na wakati mwingine pengine pia kuepuka kuishi maisha yale ambayo basi ni maisha ya michongo michongo, maisha ya kuungaunga, kwa sababu ukiangalia kiundani zaidi, ndio maana hata baadhi ya maandiko yanasema kwamba watu wangu sasa sijajua ni Mwenyezi Mungu alikuwa anaongea na watu wake. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa sababu ukiangalia pia wakati mwingine labda kulikuwa mna ulazima sana wa ZELENSKY kuingia vitani, kama ingekuwa anajita, kwa sababu Urusi ishataka majimbo yake mawili, People's Republic of Donetsk na People's Republic of Luhansk, ndio majimbo ambayo Urusi amekuwa akiyasupport na kuyaunga mkono tangu mwaka 2014, mwaka 2017, mwaka 2018. Mtaalamu ama mfua vyuma namzungumzia Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, kiboko ya Magharibi, kiboko ya Marekani, kiboko ya Umoja wa Ulaya, ambaye kwa uwezo wake yeye, kwa akili zake yeye, amefanikiwa kuua uchumi wa Marekani. Kwa akili zake yeye, kwa uwezo wake yeye, amefanikiwa pia vile vile kuua uchumi wa Umoja wa Ulaya. Kwa akili zake yeye, kwa uwezo wake yeye, Vladimir Putin mfua vyuma, amefanikiwa pia vile vile kuunganisha na kurudisha amani Mashariki ya Kati. Tunazungumzia leo hii Syria na Irani wanaongea. Leo hii Syria na falme za Kiarabu wanaongea. Na leo hii Syria na Uturuki wanaongea. Leo hii falme za Kiarabu na Irani wanaongea. Leo hii hamna shida, hamna mgogoro. Mpango mahususi wa Vladimir Putin ni kwamba aliona mbali kabisa, hatuwezi kufanikiwa tusipoungana. Hatuwezi kuwa na nguvu tusipoungana. Na ndio maana Vladimir Putin amefanikiwa pakubwa sana pia kujaribu kustabilize ama kunormalize, to stabilize or to normalize the conflict between Russia, between China and India. Japo kuna mvutano hapa na pale. Kwa hiyo ni wazi kwamba Urusi huyu amefanikiwa kurudisha amani katika baadhi ya mataifa. Kwa sababu ili tuwe na nguvu zaidi lazima tuungane. Na ndio maana mataifa ya Afrika yamegawanyika kivyake. Tuna Rwanda, tuna Burundi, kuna Kongo, si Togo. Lakini Afrika hapo mwanzo kwa taifa moja. And once you are divided, you automatically become weaker and weaker. Kwa sababu divisions brings weaknesses. Udhaifu, wanasema udhaifu mara nyingi ni nini? Ni udhaifu ni utengano, wanasema wenyewe. Umoja ni utengano. Sasa ukiangalia katika historia ni wazi kwamba pengine ZELENSKY alikuwa na uwezo kabisa ya kwamba asingeweza kuingia vitani na Urusi ili kukomboa ama kuokoa baadhi ya mambo, kuokoa uchumi wake, kuokoa pia ardhi yake, kuepusha pia raia wake kutokana na vifo visivyokuwa vya lazima. Kwa sababu ukiangalia ni wazi kwamba alikuwa na uwezo kabisa ZELENSKY wa kwenda mmoja kwa Moscow na akazungumza. Na mtakumbuka mazungumzo ya mwanzo kabisa ya mwezi wa 3, mwezi wa 4, mwezi wa 5. Yale mazungumzo mazuri kabisa, lakini cha ajabu ni kwamba mjumbe tumekuwa tukiambiwa na kufundishwa kwamba mjumbe huwa hauawi. Mjumbe huwa hauawi. Mjumbe anatumwa tu. Unamuuaje mjumbe? Ndio maana tunakuta katika mazungumzo ya mwanzo kabisa ya kutafuta amani ili kuokoa uchumi, kuokoa rasilimali mali na rasilimali watu kwa ujumla. Basi amani ilikuwa ipatikane mwezi wa 3, mwezi wa 4, huenda vita vya Urusi na Ukraine visingetokea. Lakini kwa kuwa Marekani na ajenda zake, kwa kuwa Umoja wa Ulaya na ajenda zao katika vita, kwa kuwa vita vina faida kubwa katika baadhi ya watu, na vita vina faida kubwa sana katika baadhi ya watu, ndio maana naona Marekani yeye anauza silaha. Hata hivyo, kwa bahati mbaya sana safari hii Marekani amechanga vibaya. Kwa bahati mbaya sana Marekani amechanga vibaya. Kwa sababu ukiangalia vita hivi amemwekea vikwazo Urusi. Urusi ni taifa kubwa. Urusi ni mshirika mkubwa, mshirika mkubwa wa India, mshirika mkubwa wa China. Unapomwekea vikwazo Urusi unategemea nini? Kwa sababu India anategemea China, anategemea Urusi. China anategemea Urusi.
Korea Kaskazini Urusi, Irani Urusi, Venezuela Urusi, Cuba Urusi, na mataifa zaidi ya 40 ya Afrika wote marafiki wakubwa wa Urusi. Kwa ni wazi kwamba Marekani hakujua, alifikiri kwamba anamkomoa Urusi. Lengo la Marekani ilikuwa ni kutengeneza mazingira magumu kwa Urusi, ili Urusi ahangaike, maandamano yawe makubwa, wampindue Putin ama Putin alazimike ama alazimishwe kuondoka madarakani. Cha ajabu ni kwamba chokochoko mchokonoe pweza wa ulimwengu utayaweza. Wasema adui yako muombee njaa, lakini sio kila adui anakufa kwa njaa. Maadui wengi ambao tunawaombea njaa ndo mara nyingi huwa wanafanikiwa. Sasa Urusi amepanda juu kiuchumi. Rubo imepanda juu kiuchumi. Yuan imepanda juu kiuchumi. Pesa ya India iko stable, euro iko chini, pound iko chini, dola iko chini. Pesa zote za wazungu ziko chini. Uchumi unaporomoka, mabenki yanafungwa, hali ni mbaya, kwa sababu mwana kulitafuta siku zote mwana kulipata. Kwa ZELENSKY ataka sana amani, lakini Marekani hakutaka amani. Umoja wa Ulaya pengine pia walitaka sana amani, lakini Marekani hakutaka amani. Umeona, mataifa mengi pia yalitaka sana amani, lakini Marekani hataki amani, sababu vita siku zote vina faida katika baadhi ya mataifa. Vita vina malengo makubwa. Ajenda ya vita pia, moja ya ajenda kubwa ya vita pia vile vile wanazengo ni kupunguza idadi ya watu duniani. Lengo pia vita vile vile wanazengo ni kufanya dunia isitawalike. Lengo pia vita vile vile ni kusambaza magonjwa. Lengo pia vita vile vile ni mambo ya kimkakati na kiuchumi, sababu Marekani anauza silaha vile vile. Lengo la vita vile vile ni kutengeneza mazingira magumu ili watu wafuate mifumo. Lengo la vita vile vile ni ili kuja na mifumo mipya. Kwa sasa hivi tunakwenda kuanza moja. Vita vya Urusi na Ukraine vinasababisha sasa hivi tunaenda kuanza moja. Mifumo mingi sana, sheria nyingi sana, mambo mengi sana yatabadilika. Ndio malengo ya vita. Kuna malengo mengi ya vita duniani. Hayo ndio malengo ya vita. Malengo ya vita ni kusababisha ni baadhi ya maeneo yasitawalike. Malengo ya vita ni kuuza silaha. Malengo ya vita ni kupunguza idadi ya watu duniani. Malengo ya vita, baadhi ya mataifa kusambaza magonjwa. Malengo ya vita ni kuua uchumi baadhi ya mataifa fulani. Malengo ya vita ni ili amani tu isipatikane, basi kwa sababu baadhi ya watu wanafahamu kwamba baadhi ya watu wananufaika kama baadhi ya maeneo hayana amani. Kwa mfano Afrika yetu hii kuna magaidi Kongo, kuna watu wananufaika kupitia Kongo, kupitia magaidi. Kuna magaidi Afrika ya Kati, kuna magaidi Sudani, kuna magaidi Somalia, kuna magaidi Ethiopia, kuna magaidi wapi kule wanasema kule Burkina Faso, kuna magaidi Mali, kuna magaidi Cameroon, kuna magaidi si uko wapi uko Palestina, kuna magaidi Syria, kuna magaidi kila kona, kwa sababu magaidi hawa, kupitia hawa magaidi kuna watu wananufaika. Ndio maana ZELENSKY, taarifa ambazo zipo ni kwamba ZELENSKY anaomba labda yaishe, anaomba yaishe, anaomba wazungumze mambo yaishe, anaomba, anatamani mambo yaishe, kwa sababu pia vile vile Umoja wa Ulaya ulimwahidi ZELENSKY kumpa vifaru 200 si 300, kumpa risasi milioni 5, kumpa nini mifumo ya ulinzi karibia 50, kumpa ndege za kivita karibia 50, kumpa. Lakini cha ajabu ni kwamba misaada hiyo inacheleweshwa, imecheleweshwa. Hata hivyo ZELENSKY amepokea baadhi ya vifaa, kapokea baadhi ya mifumo, kapokea baadhi ya ndege, kapokea baadhi ya vifaru vya Challenger, vifaru vya Leopards, vifaru vya Abrams bado, kapokea kila aina ya msaada sasa hivi, kapokea mamluki, kapokea wakufunzi. Maana ni kwamba ndani ya wiki mbili zijazo, kuanzia mwezi huu wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6, ZELENSKY anakwenda kujaribu karata yake mara ya mwisho. Anakwenda kujaribu tena, je, atafanikiwa? Kwa sababu vita ni vigumu. Urusi huyu anayepigana naye amewahi pigana vita kwa kipindi cha miaka 21. Urusi kapigana na Japani 904, 905. Urusi kapigana na Mongolians miaka 1600, 1700. Urusi kapigana na vita vya pili vya dunia. Urusi kapigana na mataifa mbali mbali mengi sana. Umeona? Kwa Urusi yeye amezoea vita kwa miaka mingi. Urusi huyu amewahi kupigana na Denmark. Urusi huyu kawahi kupigana Na Bonaparte Ufaransa miaka hiyo. Urusi huyu amezoea vita, ndio maana kuna kipindi alipigana vita miaka 21. Sasa mtu ambaye kazoea vita utamwezea wapi? Ukraine vita hajazoea, ndio kwanza kaingia vitani na watu wake wanakufa, ardhi inachukuliwa, uchumi unakufa, amani hakuna. Marekani hawezi kumsaidia siku zote. Itafika pointi Marekani atabidi atumie ile mbinu yake ya kwamba when the mission is completed then a dog must die. When the mission is over the dog must die. Watakuja kumtelekeza ZELENSKY hata amini. Ni mwaka huu tu wanampa muda, ni swala la muda tu. ZELENSKY atakuja kutelekezwa vibaya mno, sababu vile vile Umoja wa Ulaya nako pia hali ni mbaya, nako pia uchumi umeyumba, nako pia sintofahamu ni nyingi, nako pia maandamano ni makubwa, nako pia vurugu ni nyingi, viongozi hawaaminiki, mabenki yanafungwa, nako pia uchumi unaporomoka. Nani atamsaidia ZELENSKY tena? Asanteni sana. Ni mimi basi Mpoki Buya Kamina Mwandagazi.